Mgombea mwenza wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Martha Karua, amewarai wanawake kote nchini kumchagua mgombea urais wa muungano huo Raila Odinga ili waweze kunufaika pakubwa katika serikali ijayo. Karua, ambaye alitetea manifesto ya muungano huo wa Azimio, aliwataka wanawake kupiga kura kwa busara na kuchagua serikali itakayozingatia maslahi yao. Akiongea huko Mombasa wakati wa maadhimisho ya mwaka wa 70 tangu kubuniwa kwa shirika la maendeleo ya wanawake nchini, Karua alisema wanawake lazima wawe kwenye mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba wanaochaguliwa ni watu wenye maadili mema. Viongozi walioandamana naye walipigia debe muungano wa Azimio na kuwahimiza wanawake kumchagua Raila Odinga wakati wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti.
Kama wamama tukikosa kusaidia nchi yetu kusimama wima, tutakuja kulia na watoto wetu, na hiyo hatutaki. Kwa hivyo lazima tuangalie mwenendo wa kila mtu, wa kila kikundi kinachotafuta kura, na lazima ujiulize ni nani utaamini ataunganisha Wakenya na kusimamisha nchi. Na sisemi tu kwa nyadhifa ya juu, mi nasema anza na yule anatafuta kiti ya MCA ward yako, kisha uende kwa gavana, kisha uende kwa member of parliament na women rep na senator, umalizie na urais. Siku nyingi tunaangalia tu urais, tunasahau viti zingine. Tunasema kwa Azimio iko Baba Care, lakini ni lazima serikali ya kitaifa ifanye kazi na serikali ya kaunti.
Many families, households, jamii hawataki hata kupata pesa ya jioni ya kula chakula ya jioni. Akasema 2 million households zitapata 6,000 shillings kila mwezi.
We are going to stand with you and we do. Kuna wamama wengi sana wanawaombea wewe na baba kila siku. The prayers are going to see us through because Kenya needed a woman of integrity.
Serikali ya baba na mama wameweka katika mstari wa mbele ni kuweza kuhakikisha wale ambao ni wajane na single mothers waweze kupata njia muafaka ya kusomeshwa, kuregeshwa katika mashule na mengi mengineo.